Yes, mtazamaji wa M15 TV. Yes, kama kawaida tuko na mzee wetu bwana Mzee Doto. Hapa ni mwendo wa kupiga nondo tu. Mzee Doto bwana ana madini, wanasema jungu kuu bwana siku zote huwa alikosi ukoko, nasi tukasema ngoja tuje kujipakulia yale ambayo tunaona yanafaa, na kubwa zaidi bwana ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Simba. Mambo ni mengi, lakini na jana imetoka taarifa ya wachezaji wa Simba pamoja na Singida Black Stars kufungiwa. Jonathan Sowah amefungiwa mechi 5 na faini ya milioni 1 pamoja na Alassane Kante michezo 5 ataikosa pia ya NBC Premier League pamoja na faini ya milioni 1 vile vile na Khalid Aucho. Bwana Mzee Doto, kwanza shikamoo.
Marhaba za asubuhi.
Mambo ni mazuri?
Mambo ni mazuri kabisa.
Uko buruburu?
Safi kabisa kama kawaida.
Sawa sawa. Bwana Mzee Doto, ndani ya timu yako ya Simba kama vile Bundi rasmi amegoma na ametangaza vita kwamba hawezi kuondoka leo wala kesho. Wakati nyie mnavurugana, bodi ya ligi na yenyewe imeamua kuchukua hatua dhidi ya makosa ambayo yalifanyika katika mchezo uliopita wa dabi ya Mzizima. Jonathan Sowah ameula wachuya, lakini Alassane Kante naye wamemla kichwa. Simba kunani?
Bodi ya ligi wako sahihi. Bodi wako sahihi na ninawapongeza kabisa kwa adhabu wanazozitoa. Na haitoshi kama Simba viongozi wetu wana uweledi, bado wachezaji wale ingewachukulia hatua zaidi ndani ya klabu, kwa sababu mpira sio vita. Mpira ukikushinda sio vita. Ni lazima ulinde afya ya mchezaji mwenzio. Ndio maana ya mpira. Mpira ni fair. Mpira hatukwenda mule, watu hawaendi mule kwa ajili ya kupigana. Sasa walichokifanya kina Sowah na alichofanya bodi ya ligi, mimi nawapongeza kabisa. Mechi 5 ni sahihi, faini waliotoa ni ndogo sana.
Ndogo
Ingekuwa kila mchezo mmoja faini yake milioni. Si mechi 5, kila mchezo mmoja na faini yake milioni.
Kwamba mechi ya kwanza atakayomisi milioni. Kwa hiyo michezo mitano milioni
5. Na zile milioni 5 Simba inakaa na wachezaji wake, na sijui mikataba yao ilivyo, lakini ibidi waambie milioni 5 tunakata kwenye mshahara wako, na bado sisi tutaendelea kukukata zaidi kwa utovu wa nidhamu ndani ya klabu.
Na umekosti timu hutocheza.
Kosti timu kwa sababu tulikuleta hapa kwa ajili ya kucheza mpira, hauchezi. Kwa hiyo sisi mishahara yetu ndani ya mechi 5, kwa sababu ndani ya mechi 5 lazima itagharimu kama inaweza kugharimu mwezi, kwa sababu kwa wiki Simba inacheza mara moja tu. Kwa maana hiyo itakuwa ni mwezi mmoja hivi na wiki moja.
Mwezi mmoja na wiki
Kwa hiyo Simba inabidi kate mshahara wake mzima. Simba inabidi kate mshahara wake mzima kwa sababu mwaka mzima, mwezi mzima hajafanya kazi.
Na asiyefanya kazi
Asipate mshahara. Kwa sababu hajafanya kazi. Sasa mshahara wa nini? Mshahara hamna. Mshahara hamna.
Kwa kilichofanyika ni sahihi.
Sahihi kabisa, sahihi kabisa. Mimi nilikuwa nategemea kwamba na Simba nao watatoka na adhabu yao kwa wachezaji wao.
Lakini Mzee Doto, wakati wa Jonathan Sowah anasajiliwa ndani ya Simba, zilisikika tetesi kwamba Young Africans walihusishwa naye, lakini walimwacha kwa sababu ya utovu wa nidhamu, na inaanza kuwatafuna nyinyi Simba Sports ambao mlimsajili. Ni tayari unaweza kusema majibu yameanza kutoka juu ya yale ambayo yalizungumzwa.
Mimi naamini unapokuwa na mchezaji kuna aina ya mikataba ambayo wewe utaingia naye. Mikataba huwa ni mingi na mikataba huwa ni siri. Kile unachokitaka wewe ndani ya kazi zako ndicho ambacho utakubaliana na yule unayemkaia ile kazi, na yeye atasema anachokitaka kwenye kazi zako, mnakubaliana. Kwa hiyo kuna makubaliano kwamba sisi tunahitaji mchezaji mwenye nidhamu, ukikifanya hiki ataenda sawa, ukikifanya hiki tutaenda sawa. Na mchezaji naye atasema hivyo hivyo, mimi mkikienda hichi tutaenda sawa, msipokifanya hiki siko tayari. Kwa hiyo wana mikataba, ule ni huruka ya mtu sasa. Ile ni tabia ya mtu. Tabia ya mtu hujenga mazoea. Simeelewa? Lakini Sowah lazima ajue kwamba Simba ni klabu kubwa sana. Aangalie Bernard Morrison yuko wapi? Yupo. Kwa sababu si kama mchezaji hakuwa mzuri, watu wamemshindwa sasa. Simeelewa? Ameshindikana kama bana, sasa wewe ishi maisha yako no.
Wewe tuachie mpira wetu wa Tanzania. Wewe ishi kwenye maisha yako. Kwa hiyo na Soa yupo kwenye klabu kubwa sana. Klabu kubwa sana, lakini sidhani kama kuna mikataba ya ovyo ovyo kwenye mpira. Mikataba kwenye mpira huwa ni migumu. Sema huwa ni siri tu kati ya klabu na mchezaji mwenyewe. Lakini tutakuja kuona huko mbele. Umeelewa? Aiza Simba atakuja kuilipa Simba. Umeelewa? Kwa hili mimi ni huru kama mchezaji. Sidhani kama washabiki wa Simba uache kumsajili Soa kwa aina ya uwezo aliokuwa nao. Tabia inakaa pembeni na uwezo wa mpira unakaa pembeni. Ila akishaingia kwenye klabu kuna mikataba. Sasa kama anaanza kukiuka mikataba, Simba tunakuwa tunapata matatizo. Tunapata matatizo kwa sababu mchezaji yule tunamkosa kwa sababu amesajiliwa kwa ajili ya kuja kutumikia kwenye klabu ya Simba. Sasa yuko pembeni. Tunamlipa ili iweje?
Kwa asilipwe.
Hasa analipwa ili iweje?
Na ameshaharibu.
Na ameshaharibu kwa sababu kavunja mkataba. Tumekuleta ili ucheze. Kuna kucheza, kutokucheza kwa sababu ya injuries. Lakini wewe ukucheza kwa sababu ya huruka yako, utovu wa nidhamu na pale kazini. Sasa kama utovu wa nidhamu kazini, kuna utovu wa nidhamu, aiza ikuandikie barua kwanza kwa utovu wako wa nidhamu, ya pili kusimamisha, alafu tunakwambia tunakulipa nusu mshahara. Sasa Simba inakuwa kama mshahara wako wa mwezi mzima kwa sababu hujacheza mechi tano kwa maksudi, sababu zako mwenyewe. Simba hatukulipi mshahara. Hatukulipi mshahara. Atalipa faini yake hiyo milioni hizo hela, na bado Simba mwezi mmoja hatukulipi hela.
Ili
iwe fundisho kwa wachezaji wengine wote. Maana hii klabu kuna 1 2 3, kwa sababu Simba kubwa kuliko Soa, ila Simba inachezewa kwa aina ya uongozi tuliokuwa nao sasa hivi.
Kumbe haya yote yanatokana na uongozi au ni tabia ya mtu?
Ni tabia ya mtu. Umeelewa? Tabia ya mtu. Lakini timu imeshakuwa na pressure. Wachezaji wenyewe wameshakuwa na pressure ya matokeo. Umeelewa? Wachezaji wenyewe wameshavurugwa vile vile ndani mule kwa aina ya matokeo ambayo yanapatikana Simba. Yaani wao wanaamini matokeo yanapatikana alafu hayapatikani. Kwa wachezaji wameshavurugikiwa kisaikolojia tayari.
Anajikuta anafanya makosa.
Anajikuta anafanya makosa ya ovyo. Lakini mbona yeye tu pia? Kwani wachezaji wako wangapi mle ndani wacheza?
Kujirudia.
Wachezaji wangapi wamo mle ndani? Wako wengi.
Kwa nini yeye?
Kwa hiyo yeye?
Sasa ni hulka ya mtu.
Hulka ya mtu. Umeelewa? Kwa hiyo bodi ya ligi wako sahihi kabisa.
Mbona inasemekana anaweza asicheze pia dabi. Ina maana hii itakuwa dabi ya pili. Mchezo wa kwanza wa ufunguzi wa ligi ngao hakucheza kwa sababu ya kadi nyekundu ambayo aliipata. Safari hii tena pia inasemekana hatocheza mchezo wa dabi ambao unapigwa mwezi wa tatu hapo. Ukiangalia kwa haraka haraka kama si mwezi wa kwanza mwishoni ni mwezi wa pili mwanzoni ndo Simba anaweza kaanza kucheza mechi zake za ligi. Na kwenye mwezi kulingana na ratiba inaweza ikawa mechi 4 ama mechi 3 ndani ya mwezi. Dabi inawezekana kaimisi.
Na hapo ndo tunasema kwamba Soa kaigharimu timu. Sio Soa peke yake, hata Kante kaigharimu timu. Wameigharimu timu. Sasa adhabu yao ni nini? Adhabu yao ni kuchukua mishahara. Kwa sababu kama wanakosa mchezo, sio mchezo wa Yanga tu peke yake. Simba ina michezo mingi ambayo inahitaji matokeo, sio wa Yanga peke yake. Hawakuja watu kuwasajili wakina Soa kuja kucheza mechi ya Yanga. Wamekuja kucheza michezo yote ya Simba na wameikosa, kwa sababu hata Soa anaweza akacheza mechi ya Yanga tukafungwa. Lakini tunataka acheze, aonyeshe acheze. Kwa sababu mechi ya juzi na Azam Soa sikacheza. Si tumefungwa. Lakini kacheza. Tunachotaka sisi afanye kazi. Umeelewa? Hata mimi ninapokwenda kazini, mimi taaluma yangu dereva, lakini kama gari yangu mbovu ndo nalala nyumbani. Ni lazima niripoti kazini. Lolote linaweza likatokea. Bana wewe gari yako mbovu wewe. Utachukua gari ile pale. Kwa sababu kuna mtu anaweza akamisi. Sio kwa sababu mimi gari yangu mbovu basi mimi nalala nyumbani. Ni lazima niripoti kazini. Kwa sababu anaweza kuwa kuna dereva mwingine kapata matatizo. Nikamwambia na dereva mwingine kapata matatizo, chukua gari ile pale kafanye kazi. Sio mimi gari yangu mbovu nalala nyumbani. Hii kazi sio ya kwako. Simeelewa? Kwa hiyo Soa acheze vibaya, acheze vizuri, lakini tumeona kacheza. Sema Soa leo hajawa fiti, lakini kacheza. Lakini sasa achezi kabisa.
Kwa sababu ya utovu nidhamu.
Yaani sababu ambayo ilikuwa inaepukika.
Ambayo yani sio ya lazima. Sio ya lazima. Umeona? Sio ya lazima. Sasa kaikosti timu. Sasa namna hii sio sawa. Sio sawa. Wachezaji waifanyii Simba sawa. Sisi tupo kwenye matatizo mengi, bado wachezaji wanaongeza matatizo kwenye klabu. Umeelewa? Yaani Simba ina matatizo na wachezaji wanaongeza matatizo zaidi. Ni shida.
Inawakondesha.
Kwa sababu tayari mfumo wa timu ushasema fulani atacheza muda fulani, ataingia muda fulani. Hayupo yule mtu. Maana benchi la ufundi sasa linaanza kuumiza kichwa kumtengeneza mtu mwingine baada ya Soa. Yaani mtu wa tatu wa Soa ndio itabidi atengenezwe kuwa mtu wa pili wa mtu wa kwanza kwenye hesabu. Kwa hiyo benchi la ufundi lenyewe linaumiza kichwa tena kutengeneza mfumo mwingine. Umeelewa? Kwa sababu wanampa kazi kocha yoyote, watampa kazi kutengeneza. Hii namba moja, namba mbili yake atakuwa fulani, namba tatu yake atakuwa fulani, au huyu namba moja ataingia kipindi cha pili, lakini namba mbili yake ataanza kwa hii mechi. Hayupo kwa sababu zake tu. Kwa hiyo pale akae Simba anakula, analala na mshahara apewe, alafu acheze. Hayuko sawa bwana. Ule mpira.
Kuna namna viongozi inabidi wapambane.
Umeona? Lazima apambane, apambane ndio apate mshahara. Madamu achezi mshahara hakuna.
Sasa. Achezi na asilipwe.
Asilipwe. Kwa sababu mechi tano ni mwezi. Sasa wewe mwezi hujafanya kazi unalipwa ili weje?
Na bado kuna mechi ya kutafuta heshima hapa ya mtaa.
Wewe unalipwa ili weje sasa? Unalipwa umefanya kazi. Sasa unalipwa hela nini?
Lakini Mzee Doto hapo hapo bado wanaonekana kuwa sio wachezaji ambao wanaweza kusema ni regular starter ama wanategemewa zaidi ndani ya kikosi cha Simba. Ukimchukua Alassane Kante pamoja na Jonathan Sowah mwenyewe, sio wachezaji ambao wanaanza mara kwa mara. Hii pengine inaweza kuwa ni ahueni ndani ya kikosi.
Alafu mchezaji kwenye mpira, kwenye timu, hakuna mtu ambaye sio muhimu. Mfumo ndio unawafanya watu wanaona kama sio muhimu. Yaani kwenye mpira hakuna mchezaji sio muhimu.
Wote ni muhimu.
Ila kwa sababu ya watu kutokujua mpira, mfumo wa mwalimu ndio unaona kama mchezaji yule sio muhimu.
Okay, hapo sasa nimekupata.
Si umeelewa? Hakuna mchezaji ambaye sio muhimu.
Ndio maana Anajua sana.
Sio hajui mpira. Sasa ule ni mfumo unamkataa kwanza kuanza. Yaani mfumo ndio unamkataa wa mwalimu kwamba nikiamwanza Soa kwa mfumo unaocheza mimi, hapana, aanze fulani. Lakini sio kama hajui kucheza mpira. Hivi kwa hiyo ukae hapo useme Soa hajui kucheza mpira mpaka anakaa benchi. Simba ina watu wengi. Hivi nani mule mpira uko chini Simba?
Wote wanaubonda vizuri.
Wote wanaupiga mpira. Simba ina timu nzuri. Simba tunaonekana wachezaji wetu hawako vizuri kwa sababu klabu yenyewe haijakaa sawa. Klabu haiko sawa.
Na shida.
Haijulikani, yani klabu haijulikani, yani hata uongozi wake haujulikani. Nani ana status timu haijulikani. Leo tutakuwa kila sehemu tunaangukia tu. Umeona? Tunaenda kuangukia kwa Matola, tunaangukia kwa Mangungu. Leo muulize mtu hapa bana, kwa nini Matola, kwa nini unataka Matola atoke? Hana sababu za msingi kabisa, hana tu sababu za msingi. Ni Matola kakaa sana. Kwa hiyo ukikaa sana kwenye nyumba ya kupanga, kama mwenye nyumba hana matatizo ndio uondoke.
Hauwezi kuondoka.
Sasa wewe unaona matatizo ya akili sasa.
Watu wanasema aondoke kwa sababu amekaa sana.
Sikukaa sana sio shida.
Tena ndo raha kwa sababu mtu
anaijua timu. Kwa sababu ukimuuliza Matola unang'ania aondoke kwa sababu tumefungwa. Tulivyokuwa tunashinda.
Wakati wa raha mbona mnafurahi?
Ukimuuliza Matola na hujumu timu sehemu gani? Hana jibu. Lakini ukimuuliza Mangungu aondoke, Mangungu sababu ziko nyingi. Simeelewa? Yaani wewe kuniuliza mimi Mangungu ndio aondoke, nakupa sababu zaidi ya 100.
Mzee Doto bado unalia na Mangungu.
Yaani nalia na mzee kwa sababu yeye ndo kila kitu kuhusu mwenendo wa timu, kuhusu matatizo ya timu, yeye anatakiwa atoke. So atoke bodi ya ligi, bodi ya wakurugenzi wa kampuni ya Simba. Maana mimi nasema mule sio kuna viongozi wa kampuni ya Simba. Umeelewa? Huko kwenye bodi sio wakurugenzi. Lakini mwenye timu yake, mwenye klabu ni Mangungu. Inavyoenda mwenendo wake, shida, matatizo, yeye atakuwa anajua. Kwa hiyo yeye anatakiwa kama anaona kuna watu wanabishana nao, anavyotaka yeye watu hawaendi, yeye anatakiwa atoke.
Awaite viongozi wa matawi kwanza, azungumze nao, jamani, mnaona shida, nendeni mkaongee na wanachama wenu kwenye matawi, kuna shida moja mbili tatu, msione pale kuna ugumu moja mbili tatu. Ikishindikana mimi nitatoka hadharani sasa. Na yeye mwenyewe akawaambia mwenyewe, kwa sababu wewe ndio mwenye klabu, au wengine umekufuata tu. Mwenye klabu ni Mangungu. Kwa matatizo yote yeye ndo anajua. Lakini kwa sababu yumo kwenye mfumo wa lile kundi linalojiita bodi ya wakurugenzi, hakuna kinachoendelea kwa sababu na yeye anaishi.
Lakini katiba, kumbuka kwenye katiba haimruhusu yeye kufanya kuingilia bodi ya wakurugenzi ambayo kikatiba ndo inasimamia na kuratibu shughuli zote za utendaji ndani ya Simba.
Utendaji ndani ya Simba katika masuala yao ya utendaji, lakini na yeye anaingiliwa katika upande wa klabu na wanachama wake na bodi.
Lakini hata mfumo huo wa wanachama ambao unazungumza sasa hivi hauko hai, yani mnajulikana tu kwamba wewe ni shabiki wa Simba kwa sababu unaingia uwanjani.
Haupo hai, haupo hai ndio kwa sababu ya haupo hai kwa sababu ya shida ni huyo mwenyekiti, ndio maana haupo hai. Yaani haupo hai wanachama kutokuongezeka katika klabu ya Simba. Shida ni mwenyekiti. Mwenyekiti anawasiliana na wanachama wake, anawatembelea wanachama wake. Toka ameingia ameshawaita hata viongozi wa matawi, ameshawaita wanachama kuongea nao tu kuhusu klabu yao, hata kuongea nao kwenye television ameongea nao. Sasa shida ni nani? Kwa sababu bosi wa wanachama ni yeye, yeye ndo mwenye klabu.
Anatakiwa kuwaita
Awaite kama kuna shida au kuna lolote, kuna kitu anataka kuongea, yeye anataka awasiliane na wanachama, kwa sababu yeye ndo bosi wao, yeye si ndo bosi wetu sisi, yeye ndo kaikamata klabu, na ndio maana na wajumbe wake Mangungu na wajumbe wake hawaingii kule kwenye bodi. Kwenye kikao cha bodi hao wajumbe wa Simba hawaendi, anaenda yeye moja kwa moja. Wanapokaa Simba na bodi yao hiyo, Mangungu yeye anakwenda moja kwa moja kama mjumbe, msikilizaji tu.
kama mjumbe msikilizaji.
Hawa wakina Shabaraka wanaingia, hawa ni wajumbe wa klabu. Mangungu anapokuwa na mikutano yake, hawa wajumbe wake ndio anakuwa nao kule, hawaendi.
Lakini huoni kama hiyo ni makosa ambayo mliyafanya nyinyi wakati wa kuipitisha katiba mpya, kwa maana pengine ingempa mamlaka ya kufanya maamuzi ndani ya bodi ya wakurugenzi ya Simba upande wa mwekezaji, haya yote yasingetokea?
Unajua shida ipo hivi, unaona sasa hivi wewe si umekaa muda mrefu una ajira, ukikaa nyumbani utaambia mimi hata ajira 200,000 nitafanya,
Yeah. Kabisa.
si umeelewa?
Ndio.
Yaani utamtafuta mtu, baba mimi niko nyumbani, nipo kijiweni, sina kitu, lakini mimi nikipata ajira 200,000 mimi nitafanya, lakini hujui ajira 200,000 aina gani.
Nafanya.
Sisi tumefanya mabadiliko yale kwa miemko kwamba Mo ndo kila kitu, madhara yake mbele hatukuyaona,
Ndio hiki ambacho kinatokea.
ndio hichi tunachokiona, lakini bado hamna madhara kwa sababu sisi tuna 51. Madhara yake yako wapi?
Lakini mwenye 49 ndo ana nguvu, ndo anaendesha jahazi.
Ndo anaendesha jahazi kwa sababu tulimwamini.
Kwa sasa hivi amuamini.
Hatumwamini kwa sababu mimi naamini ndani ya Simba mule mpaka kundi lote lilo naliona limo ndani ya uongozi wa Simba. Kuna mikataba iliingia ya ajabu tu ya siri, kwa sababu mule Mo wakati anaingia kwenye Simba aliwakuta friend of Simba, na ndio hao walioizunguka mpaka leo. Anatoka huyu anaingia huyu, anatoka huyu anaingia huyu, ni lile lile kundi la friend of Simba, lile lile lilolikuta. Kwa hiyo hili lilikuwa haliwezi kutoka, na ndio
Kuna watu ni mabwenyenye.
maana hata kwenye nyumba ambayo ya kupanga, ikija kununuliwa nyumba wapangaji wapo. Cha kwanza watakaa bana, mimi wapangaji wangu na wafanyaje? Bana mimi nanunua nyumba, bana mimi nitawalipa wapangaji wako, nitawarudishia hela zao.
Tawarudishia kodi yao. Sahihi.
Umeelewa eh? Nitawarudishia wapangaji wako hela ambao umechukua mikataba yao miezi 6, mimi nitawalipa wote. Alafu wataondoka.
Au mwingine asema subiri wamalize mikataba.
Au subiri wamalize mikataba alafu tawaambia, nawapa notice ya kumaliza mikataba yao miezi 3 ambayo ilibaki, wamalize kodi, mtu aondoke bila malipo. Mwingine na bwana, mikataba yako iliyobaki miezi 3 au miezi 6 na kulipa mimi, alafu ukaenda katafute nyumba.
Shika hela yako
Kwa hiyo wakati Mo anakuja kuingia kwenye klabu ya Simba, aliwakuta wale watu ndio maisha yao.
wamempa pa kupita,
Wamempa kwa kupita, lakini kuna mikataba pembeni. Sisi tunakupa kwa kupita sisi.
ila makubaliano ni haya hapa.
Sisi inakuwaje?
Sawa sawa.
Makubaliano ni hayo, ndio maana akashindwa kuwaacha.
Ndio maana kila siku wanaingia.
Yaani kule kuwatoa, mtu kawatoa kiini macho tu, lakini wamo.
Lakini wamo na mnatamba nao.
Sasa kuna kukuambia wamo, mimi nitakulinda, ina maana kwamba atawalinda kwa hela yake ya mfukoni.
Lakini kuna uongozi wameingia watu wengine, yale maslahi ambayo walikuwa wakiyapata wakati huo wamo hawayapati, wanawategemea watu wengine. Ndio vurugu mnaloliona.
Tifu limekuwa tifu
Yani mimi wewe bosi amesema mimi nitakulinda. Lakini wewe bosi alikupa madaraka makubwa, wewe ni afisa, wewe ni afisa manunuzi.
kabisa.
Wewe kwenye kampuni ulikuwa afisa manunuzi.
Manunuzi, wewe ndio unapanga bajeti.
Sasa umetoka, lakini kampuni imekwambia tutakulinda, lakini haupo mule kwenye afisa manunuzi. Kampuni ikulinda maana kwamba wao watachoamua kukupa ndio hicho hicho.
Ndio hicho hicho.
Lakini yupo Doto sasa kwenye maafisa manunuzi, umemwacha. Wewe unafikiri atakuwa salama?
Hawezi kuwa salama. Tampiga madongo sana.
Ndio hicho kipo Simba sasa.
Atakula riziki yangu.
Ndio hicho kipo Simba sasa.
Kwa kuna mtu anakula riziki ya mtu pale. Na watu wamenuna.
Lakini ukatoa wewe afisa manunuzi, kuna watu nje ambao walikuwa wanaambia nenda godown fulani kuna mzigo, watu wanapata hela. Haupo, hawapati hela. Kunatokea nini unafikiri?
Lazima wampambanie yule ambaye bwana wewe lazima urudi sisi tuendelee kula.
Wampambanie wewe urudi. Uelewe, kwa sababu sisi maisha yetu magumu.
Mzee Doto mtaalamu.
Tena ndio kundi la Friend of Simba liko nje.
Watu wanapiga vikumbo.
Ila wewe watu kuliona ni ngumu kuliona. Lakini bosi wao yupo. Kuna watu nje walikuta kwenye chombo cha habari kama hichi. Mimi wasipendi mtu kumface moja kwa moja kwa jina. Lakini wapo na ndio hao wenye jifanya ni Simba yao, hawatoki hao. Ataibuka huyu, kesho ataibuka huyu.
Miaka nenda
Ni lile kundi lile lile tu, tafuta Friend of Simba wote. Simba bado wamo na ndio wao wanajifanya wana Simba yao.
na bado wanatengeneza watu wapya.
Na bado wanatengeneza watu. Na ndio maana Simba tunafeli mpaka kwenye uongozi. Kila uchaguzi utakuta majina ndio haya hayo. Majina ukiona jipya huyu hapiti. Kwa sababu lina nguvu kubwa. Na sisi wanachama wa klabu ya Simba ni wanafiki.
Wanachama.
Wanachama ni wanafiki.
Hii zamu ya wanachama.
Kwa sababu ukimpitisha mtu kwa kula hata kama kwa rushwa ndio mmemchagua huyo.
Kweli.
Kwani hawaoni kwamba huyu alishatongoza Simba miaka 20, kwa nini anarudi? Sisi tunakwambia tu wewe hatukutaki. Shida iko wapi? Lakini kama mkishachagua kwa rushwa, mmepewa hela ya rushwa kwenye matawi, amerudi, madhara yake ndio haya.
Hamwezi kupiga kelele.
Amwe mnapiga kelele baada ya kuwa mmeshafeli, ile hela mliopewa imeisha, sasa mnapiga kelele ya maumivu ya furaha. Lakini hela ushapewa. Mmewapitisha watu ambao kila mwaka sura ni zile zile. Ina maana Simba hatuna viongozi wengine. Hatuna wanachama wenye uwezo. Hatuna wanachama wasomi. Kwamba ni hawa ndio wamezaliwa na klabu.
Hawaaminiwi.
Simba mimi labda mnasema kwamba atakaye kuja kugombea uongozi kwenye klabu ya Simba ni kama unavyotaka kufungua benki, uwe na deposit benki kuu.
Ukitaka
Kugombea Simba uwe na deposit
yaani wewe kuwe na kitita kwanza.
cha hela kwamba Simba ikifeli tunachukua cha kwako.
Wakati Simba na jahazi inazama, tunachukua kwako, mtaendelea kupambana.
Tunachukua cha kwako. Tunaendelea kupambana.
Hivi Mzee Doto, kulingana na jinsi ambavyo unaitizama Simba mwelekeo hapa, dalili kweli zipo za kupona kwenye hili? Dalili yani zile unasema kwamba tunaweza pengine tukatoboa kulingana na hiki ambacho kinaendelea.
Kwanza wenye klabu sio viongozi. Wanachama wakipambana klabu tunainusuru.
Lakini hii hamjasajili wanachama. Yanga wamesajili wanachama bwana, wale ndio wanaweza
Wanachama wamesajiliwa Yanga wako wapi? Wewe unaenda, watu wanaenda kwenye mkutano watu wanne.
Sasa Mzee Doto, mnataka mwende wote, matokeo yake si ndio kile kilichotokea Diamond Jubilee?
Na ndo klabu na sio klabu, na ndo hiyo ndo klabu. Kwa sababu watu wanne ina maana kwamba kiongozi ni mmoja tu. Yaani huyo kiongozi ni mmoja, nyinyi mmeenda watu wanne. Na wote mna njaa. Nyinyi mnaweza kwenda kumpinga leo atumieni nauli kwenye matawi kule muende kule.
Hamwezi kumpinga.
Ndio maana wakuta wao wanafanikiwa kwa sababu bwana fedha huyo huyo, rais huyo huyo, mwenyekiti huyo huyo, mtendaji huyo huyo.
Sasa kwa nini msiige huo mfumo? Mbona ni mzuri?
Mfumo huo mzuri unauona kwa sababu watu wanafanya vizuri.
Kumbe mfumo ni mbaya.
Watu wanaona wanafanya vizuri. Watu wanaona yani kuna sehemu kumetulia kwa sababu kunafanya vizuri. Lakini subiri kuanze kubuma kama Simba, we haya na ukwambia mimi utayaona.
Lakini Mzee Doto, wanachama wa Simba mpo zaidi ya milioni 20. Ukumbi gani ambao unaweza katosha wanachama milioni 20?
Wanakuja wote.
Wapi sasa mtakapokaa?
Wanakuja wote. Swali kwamba sawa tuko milioni 20, wanakuja wote kwenye mkutano.
Nyinyi mnataka waje wanachama ama wajumbe?
Wanakuja wote, wanakuja wanachama watakaoweza kufika kwenye mkutano wao.
Sasa kwenye milioni 20 Mzee Doto akija 500,000 kuna huu mtaweka wapi?
Sio kweli hawawezi kuja 500,000, sio kweli.
Ni wachache sana wanaoipenda Simba yao. Mtu anaweza katoka Mwanza labda watu watatu, watu watano ndo wakaja. Dar es Salaam hapa wapo wanachama na hawaendi kwenye mkutano.
Kwa sababu wanaona wingi tu.
Sio wingi tu. Mkutano wa juzi kuna wanachama waliona Simba wako nje.
Wote walikuwa ndani.
Sasa shida iko wapi? Kama nje hawakuwepo, shida iko wapi?
Kwa kuna wanachama maalum ambao wanatakiwa kuingia au yeyote.
Sio wanachama, sisi Simba ukishakuwa ile ndio timu ya watu. Ile timu wenye timu yao, mimi nikiwa na nafasi ya kwenda naenda. Nikiwa na nafasi yangu ya kwenda naenda. Ila kwa sababu najua kabisa fulani akienda akijaribika kitu kwenye tawi langu, akienda fulani ameenda fulani akijaribika kitu, wala haina shida. Kubagua wanachama ni uoga wa utawala.
Kubagua?
Wanachama ni uoga wa utawala.
Lakini Mzee Doto, hapo hapo mimi natamani kuja na jambo la kujenga. Umesema kubagua wanachama ni uoga utawala. Lakini kama mmekubaliana kuweka mfumo ambao mtapata wawakilishi, kwa maana kwenye matawi, tawi likiwa na watu labda 100, nyinyi mtafanya kikao, mtatengeneza ajenda ambazo wawakilishi wenu wataziwasilisha kwenye mkutano mkuu. Huoni kama hiyo ndio njia nzuri ya kisasa zaidi?
Unajua hakuna kitu kizuri sana kumwahi mtu mwenye njaa. Unampangia unavyotaka na anakubaliana na wewe kutokana na shida yake.
Anakubali kwa sababu ana shida.
Walikubaliana wale kwa sababu kulikuwa hakuna mtu mwingine aliyokuja ndo yule. Kawapa raha, alafu akaja na mfumo akasema hawa watakubali tu mfumo wangu. Na ndio maana akasema kwamba mimi naichukua klabu lakini huyu atakuwa ndio rais wa klabu na ndio atagombea kuwa rais ni huyu. Kama huyu agombei basi mimi najitoa. So umempitisha. Yaani mwekezaji kaja akasema mimi mgombea wangu ni huyu. Wengine wote watoke. Kuna mtu alichukua fomu kwa sababu aliwaiwa akiwa na njaa. Hivi nyinyi watu 100 mnaweza mkawasilishwa tawi lina watu, kwa sababu wewe tawi lifunguliwe nafikiri idadi yake watakuwa watu wangapi?
100.
100. Wanakuja watu watano. Wewe unaona kosa hii?
Kwa sababu washafanya kikao cha watu 100, wakajadili ajenda, wakakubaliana zile ajenda, then watu watano wanazichukua zile ajenda ambazo wamekubaliana watu 100 na kuziwasilisha.
Wewe una uhakika kwamba watakuja kutoa hizo ajenda na wao wana njaa kama kuliko za kwenu? Hizo ajenda wanatoka nazo nyinyi kwenye tawi, wazipeleke kwenye uongozi makao makuu kule. Wewe una uhakika? Alafu fuatilia, ulishawahi kuulizwa matawi wote kasimama mtu akaulizwa kuchangia ajenda? Hao wanaenda wachache. Ulishafuatilia mikutano yao?
Mara chache sana.
Wangapi wanachama walishachangia maoni yao? Anaongea rais akimaliza, akiongea wakubwa wenye chama chao, wenye klabu yao, watatu wanne wakipewa maiki, nyinyi wengine wasikilizaji mkitoka hapa na posho zenu 50,000 mnaondoka.
Sasa kwa sababu timu imeweka utaratibu huo.
Imeweka utaratibu, imeweka viongozi ndio wamejiwekea utaratibu huo kwamba hawa watakuja watu wanne, watakuja watu watano, wana uwezo wa kuamudu. Yaani wana uwezo wa kuamudu, wana uwezo wakifika pale wakaambiwa ndio, kwa sababu ni wachache na wanaweza wakafikiwa kabla ya mkutano. Kwani mule kwenye tawi kuna mwenye wanaenda si viongozi? Wanaenda mule kwenye matawi ni viongozi, au viongozi wanaweza kwenda kutembelea watu kabla ya mkutano.
Mzee Doto, mbona hata hayo yanasemekana kwenu, mbali na kuwa mnaenda wengi, lakini inasemekana pia kuna watu huwa wanaandaliwa. Matatizo ni
Kwamba hivi hiyo ipo na hiyo ndio shida. Kuna watu wanaandaliwa wale upande wa viongozi, kwamba kuna wanachama wanaishi kwa sababu ya Simba. Wapo wanachama wanaishi kwa sababu ya Simba, maana wapo kwenye migongo ya viongozi. Wewe hata ukimwambia